Siku ya jana rapper Drake ameanza rasmi tour yake ya kimuziki inaitwa Anita Max Wynn Tour ambayo imeanza rasmi huko Australia, eneo liitwalo Perth, na imekuwa na mwitikio mkubwa sana. So hii ni tour ambayo imeanza mwezi wa Februari na itaenda mpaka March 16. Imeanza Februari 4 na inaenda mpaka March 16. Sasa kwenye tamasha hili la kwanza, ukiachana kile ambacho kimechukua nafasi weekend iliyopita, Kendrick Lamar kushinda tuzo 5 kupitia Not Like Us diss track kumhusu yeye, na kubwa jingine kuwa single moja ya rapper Kendrick Lamar ambayo tayari ushindi wake wa tuzo 5 ndizo tuzo za Grammy ambazo rapper Drake anazo kwenye career yake ya kimuziki. Kendrick Lamar kwa sasa ana tuzo 22, lakini Not Like Us pekee ina tuzo 5 and Drake ndizo tuzo ambazo amekwisha kushinda tangu hapo nyuma. Sasa Drake yeye maisha yake ya kimuziki yanaendelea kama kawaida, na hiki ndicho ambacho alikifanya. Sasa ambacho kiliwavutia watu wengi sana ni vazi ambalo alikuwa amelivalia kwenye tamasha husika. Ni vazi ambalo ni kama limepigwa risasi ama limetobolewa tobolewa kwa risasi, afu kwenye eneo la nyuma kwenye mgongo wake linafuka moshi kama unavyo katika picha hii pamoja na video. Huu ni ubunifu tu wa vazi husika, na Drake kwenye tour zake nyingi amekuwa akitiliwa nakshi zaidi na aina ya mavazi ambayo amekuwa akivalia. Amewahi kuvalia vazi kama la dinosaur, so hiki sicho kitu cha kushangaza sana, lakini imeelezwa huu ni ubunifu wa kipekee sana ambao amekuja nao katika tour hii, na huenda ni mengi ambayo akwa surprise mashabiki zake ukiachana tu na muziki, lakini upande wa muonekano. Wewe una kipi cha kusema kwa vazi kama hili? Hii hapa ni SnS Management.